Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa wa shughuli yetu hii, kama tunavyojua kwamba shughuli yetu hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa diwani ya Ndimi Zenye Ncha. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, mgeni rasmi tunakukaribisha, karibu sana katika shughuli yetu hii, na tukuombe samahani tukukatisha majukumu yako ya kila siku yakiwemo ya taifa na ya kifamilia pia. Tunakuomba utuwie radhi kwa ajili ya kuwa nasi pamoja katika tukio letu hili adhimu, na ndugu zote washiriki na waalikwa pia nyote karibuni. Nadhani ni muda mwafaka sasa wa kuanza shughuli yetu kama tulivyokusudia, ili mradi tuweze kuendana na wakati kama ulivyo, kwa sababu Waswahili wanasema wakati ni ukuta, usipo au kushindana nao ufanya nini, utaumia mwenyewe, si ndio?
Kila nikifikiria ninamuomba Manani.
Jina langu ni Mbaruk Mwalimu Mbaruk. Nipo hapa kwa ajili ya kusoma risala Malenga Chipukizi kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa diwani ya Ndimi Zenye Ncha. Mheshimiwa mgeni rasmi Bwana Saidi Yunus, mwenyekiti wa kamati ya Malenga Chipukizi ya diwani ya Ndimi Zenye Ncha, ndugu Ali Othman Masudi, katibu wa kamati ya diwani ya Ndimi Zenye Ncha ya Malenga Chipukizi, ndugu Abdullahi Mohamed Kasim, mhariri wa kitabu cha Ndimi Zenye Ncha, Dr. Omar Salum Mohamed, meneja msimamizi wa kampuni ya uchapaji ya Fan Pole Mpole, ndugu Stalon Joyful, wanakamati wote wa Ndimi Zenye Ncha, washairi na wapenzi wa mashairi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Allah kwa kutujalia pumzi na uzima tukaweza kukutana katika hafla hii adhimu, hafla iliyosubiriwa kwa hamu kubwa. Pili, tunakushukuru wewe ndugu mgeni rasmi kutukubalia ombi letu la kujumuika nasi leo hii. Tunajua una majukumu mengi yaliyokukabili, lakini kwa mapenzi makubwa ukayawacha yote na kuja hapa kutunga mkono juu ya jambo letu hili. Pia tunawashukuru nyote mlioacha yenu ya umuhimu kwa ajili ya kuunga mkono jambo hili. Tunamwomba Allah awape baraka kedekede na akukingeni na kila balaa lililokusudiwa juu yenu. Ndugu mgeni rasmi, tuliokusanyika humu ni watunzi na wapenzi wa mashairi ya Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali. Pia pana waandishi wa hili awali lilijumuisha waandishi wachache wa mashairi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, yani SUZA, na lilitambulika kwa jina la Washairi wa Nkrumah, na lilikuwa jukwaa pekee kwa wanafunzi waliokuwa mwaka wa pili wa shahada ya kwanza mwaka 2017. Baadaye kutokana na wingi wa watu, kundi hili lilibadilishwa jina kuitwa Washairi Vyuo Vikuu Zanzibar, yaani ni kundi kwa ajili ya wanafunzi wa shairi na wapenzi wa mashairi wa vyuo vikuu kutoka Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2018 kutokana na uhitaji wa kujifunza zaidi, kundi hili lilivunja ngome na mipaka yake ili kupata wadau kutoka sehemu mbalimbali, walimu kwa wanafunzi, wanasayansi kwa wanasanaa, wanahabari na kadhalika walijumuishwa. Hivyo ilionekana pana haja ya kubadili jina, ndipo likaitwa Malenga Chipukizi. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa kundi hili lina washairi na wapenzi wa mashairi kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na dunia kwa ujumla kama vile Sudan na Ujerumani. Mpaka muda huu kwa upande wa WhatsApp lina wajumbe wasiopungua 130 wakiwemo wanawake na wanaume, na kwa upande wa Facebook kuna wajumbe wasiopungua 270. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda wa kipindi chote cha miaka 4, yaani mwishoni mwa 2017 mpaka sasa, tumeweza kujenga mahusiano mema ya kiurafiki na kindugu baina yetu.
Tumeweza kufundishana mengi yanayohusu ushairi wa Kiswahili. Tumeweza kushajishana kwenye uchapaji na uchapishaji wa vitabu na kuonesha hatua za kukamilika kwa mchakato huo. Pia tumeweza kupeana taarifa na kushajishana juu ya kushiriki mashindano mbalimbali ya ushairi yakiwemo mashindano ya tunzo ya ushairi ya Ibrahim Hussein, tunzo ya Mabati Cornell ya Fasihi ya Afrika na mengineo. Pia kufanikiwa kutoa washindi tofauti katika mashindano hayo wanaotoka katika kundi hili. Ndugu mgeni rasmi, pia tumeweza kufanya vikao na mikutano midogo midogo kwa ajili ya kujua na kupanga mikakati thabiti ya mustakabali ya utunzi wa mashairi. Kutokana na mikutano hiyo na mikakati yake, leo hii tumeweza kupata diwani ya pamoja itakayozinduliwa hii leo hii ya Ndimi Zenye Ncha. Ndugu mgeni rasmi, napenda itambulike kuwa kwa sasa Malenga Chipukizi sio taasisi rasmi, bali ni kikundi tu cha watu cha watunzi na wapenzi wa mashairi kama ilivyofafanuliwa hapo awali. Ndugu rasmi, mwisho kabisa tunakushukuru tena kwa muda wako, maana wahenga anasema muda ni mali, nawe kwa busara zako ukaamua kutumia pamoja nasi kwa leo hii. Pia tunakushukuru kwa ukarimu wako wa kukubali kuja kutuzindulia diwani yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mapenzi safari yaniacha kituoni, alifanya kama punda, mateso niletea, asababisha kukonda, afya amesemelea, moyo wote wanidunda, nashindwa na kujongea kama mapenzi safari.
Hii ni diwani tunayo Zama za Shetani, ipo hapa kinapatikana katika meza yetu. Lakini pia tunacho kitabu cha Changi Kuchangizana. Hiki pia kimetungwa na washairi wengi, lakini mmoja wapo pia kashiriki katika kitabu chetu cha Ndimi Zenye Ncha, ambapo hapa alishiriki kama mhariri ndugu Muhammad K Hassan. Lakini pia ndani yake tukija kukiangalia hichi kitabu tunakuta pia, kama sijakosea, pia ndugu mgeni rasmi pia naye yumo katika mmoja wapo watu walioshiriki katika kitabu hiki. Kwa hiyo tunacho Changi Kuchangizana, lakini pia tuna kitabu chingine cha Panga la Mnyonge. Hiki kimetungwa na ndugu Abdallah Ali Muhammad ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa SUZA cha Wakita. Naomba usimame. Ambaye kimekusanywa, yupo msimamizi wake. Lakini pia tunacho kitabu cha Hatima Yangu ambacho hichi kimetungwa na kaka yetu Bashiru Abdallah ambaye alikuweko hapa mapema, lakini kutokana na sababu nje uwezo wake hatunaye sasa hivi. Pia tunacho hapa. Lakini pia tunacho kitabu kingine cha mwenzetu ambaye pia yupo katika hilo kundi letu la WhatsApp, ni kitabu cha Marashi ya Pemba. Kitabu hiki kimetungwa na baba yetu ndugu yetu Rajab Ali Khamis, kwa jina la ushairi anajiita Abu Abi. Pia tunacho kitabu chapa cha Marashi ya Pemba. Lakini pia kutokana kwamba watu hatuko nyuma katika uandishi, naye pia ndugu Bashiru Abdallah pia amekuja na kitabu chake kingine ambacho tunacho cha Wino wa Dhahabu, pia nawe pia ni diwani ukiachana na kile Hatima Yangu, lakini pia nacho kingine cha Wino wa Dhahabu. Lakini tunayo riwaya iliyotungwa na ndugu Ali Uthman Masud ambayo inajulikana kwa jina la Shetani wa Kibuki. Kama tunavyomuona ndugu yetu hapo, kuna nyingine. Lakini kutokana kama nilivyosema kwamba Malenga Chipukizi hatuachi kuandika. Sisi tutaandika kadri ya uwezo wetu, kuhamasisha wale wasomaji waweze kusoma. Lakini tunacho kitabu kingine cha ndugu yangu Ali Muhammad ambaye alisimama mwanzo, ambacho pia jina lake inaitwa kwamba Kilio cha Sisimizi. Hiki pia ni diwani, Kilio cha Sisimizi. Lakini na cha mwisho na ambacho ndio cha leo tulichokuja kuzindua, tunacho kitabu cha Ndimi Zenye Ncha. Kwa hiyo ukiangalia kitabu hiki, washairi wake ambao wamo humu ndio ambao wametunga hivi vitabu vingine ambavyo nimevisherehesha hapa.
Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, ningeomba utambue uwepo wa vitabu hivi katika meza yetu. Shukrani.
Ipo vyema ya kuhani ili nalishuhudia rafiki yangu wa
Kwa hiyo tunakuta tuko nyuma na ndio maana tunashindwa kuendelea. Tunajua kazi zetu kutunga, lakini tunajibania, tunaficha mpaka tutolewe ndo tunatoka. Lakini ile kwa kufosiwa, kwa mfano mdogo mie hapa tu sikuweza kuinuka nikasema nilionayo mpaka nilipopointiwa, mpaka nilipochaguliwa kwamba Binti Bogoye sema, ndo nikasema. Kwa hiyo ile kujiweka nyuma nyuma unatufanya sisi tushinde kuendelea katika kazi zetu hizi za utunzi. Lakini jambo jingine ni kwamba ile kuidharau mtu kazi yake. Wengine tunachukulia ushairi ni pati ya kujifurahisha tu, mtu haoni kama hii ni sehemu ya ajira au ni sehemu ambayo inaweza ikamuinua katika hali moja na kumpeleka hali nyingine. Mimi mashairi natunga, niseme ukweli, lakini mashairi yangu mimi niweke status tu, watu wa comment wafurahi, mimi ndo habari yangu imeisha hapo. Labda mtu anambie nina kazi yangu hivi, nina sherehe bwana nitungie, namtungia mimi imeisha. Habari za vitabu za nini mimi hizo si zangu. Yaani si zangu mpaka mtu anambia bilahi anipigie mwana kuna shindano hili hili shiriki, basi poa anashiriki. Ijapokuwa na perform vizuri, kuna mashindano ambayo nimechukua nafasi alhamdulillah, lakini mpaka niambiwe, kwa sababu mimi katika nafsi yangu najua ushairi ni sehemu ya kujifurahisha tu.
Bali ni ya ukunjufu, ni vyema kuitikia. Anaipenda Latifu na mbora wa dunia, dufu iweje haramu, wewe rafiki.
Kutunga kitabu ama kuandika kitabu, tena si kwa kukusanya, kwa sababu wako maprofesa, wako madoktori wanaandika vitu, lakini kwa kukusanya nadharia za wengine, wanakusanya pamoja, halafu wanasema kwamba hiki ni kitabu cha kwake, lakini ukitazama ndani yake utakuta ni nadharia zilizokusanywa kutoka kwa watu. Lakini hiki kitabu watu wamekaa, wameumiza akili, wametunga, wameandika kutokana na akili zao na elimu zao ambazo wamezipata. Tungelikuwa hichi kikundi chetu tumekisajili kiserikali, imekuwa ni taasisi, naamini tungeweza kupita katika mataasisi mbalimbali ya serikali, tukaweza kupatiwa misaada au tukaweza kupatiwa ushauri, tukaweza kuletewa msukumo ili tuweze kufanya haya mambo yetu kwa wepesi. Niliambiwa kwamba kutakuwa kuna mwakilishi wa BAKIZA, lakini nimeng'waruza sana macho sijamuona. Sijui kama yupo, naomba mjue. Na pengine sababu ni kwamba tumewaalika BAKIZA, lakini kwa vile sisi hili kundi letu halipo kisheria, wameshindwa kuhudhuria, kwa sababu BAKIZA wanahudhuria katika, mara nyingi wanahudhuria katika matukio ya kiserikali kama BAKIZA, lakini ukimwalika kama mtu atakuja, ukimwalika kama BAKIZA hatakuja. Na si BAKIZA, hata basi kunao vile vile wana haki, kwa sababu hii ni sanaa, lakini watashindwa kuhudhuria kwa sababu hatukuichukulia ushairi kama ni sanaa, na sanaa ni ajira. Nadhani washairi tuna haki ya kubadilika katika hili, tuangazie fursa zilizokuwepo. Hata uchumi wa bluu unagusa mashairi, lazima tuamke. Sasa hivi fursa zipo nyingi.
Nimekumbuka zamani kule tulipoanzia.
Mwaka jana Mzee Goro alipokufa, radio, TV duniani, si Zanzibar tu, zilisimulia simulizi zake na simulizi zake zinabakia hadi leo. Hilo si dogo, japo linaonekana dogo kwa udogo wake, lakini si dogo, ni kubwa sana. Hebu leo tuache legacy, tuache legacy katika dunia hii. Kuna watu wengi wa dhaifu kwa miili yao, lakini wameacha legacy na kuonekana watu wakubwa kwa akili zao. Tukisema mzee Haji Goro hakusoma, mzee wetu Shaban Robert ni mtu ambaye mpaka leo jina lake tunalisoma na watu wengi. Kwa hiyo tusiogope, tuendelee kuziweka nguvu zetu pamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kusaidiana.
Kama ni makamu mwenyekiti wa CHAWAVIKAZA binafsi, kwamba tuko tayari kusaidia watu, tupo tayari, na lengo letu kwa mwaka huu ni kuchapisha vitabu 10, na alhamdulillah nafikiria vinaenda kukamilika. Kwa hiyo tushirikiane na mujiunge katika chama cha waandishi wa vitabu, kwa sababu nyinyi wenyewe ni waandishi wa vitabu. Tukijiunga pamoja, serikali vile vile itapata nguvu ya kutusaidia kwa sababu ni wamoja. Tunafahamiana vizuri eh? Na sasa tunalofikiria ni kuhakikisha kwamba hivi vilivyoandika vifikie, na vitafikia wapi? Vitafikia kwa kusomwa. Vitasomwa na nani? Wanafunzi. Wanafunzi wako wapi? Wako shuleni. Kwa hiyo inshallah tushirikiane mpaka hivi vitabu viingie katika mfumo rasmi wa serikali, lakini hatuwezi kulifikia hilo bila kushirikiana. Kwa hiyo kwa niaba ya Wanamalenga Chipukizi na pia kwa niaba ya CHAWAVIKAZA, kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Insha Allah umoja huu uendelee na usizime, uwe daima, na insha Allah maendeleo yake tutayaona muda mfupi ujao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum. Nirejeshe mic kwa
Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia uzima na afya tukawa asubuhi hii tumejumuika katika moja ya majengo ya taasisi ya elimu tukiwa tunazindua moja ya kazi muhimu na nzuri katika dini ya ushairi. Hii ni neema kubwa kabisa. Wengine walitaka kuja lakini hawakuwepo. Allah ametupa sisi, kwa hivyo tusemeni alhamdulillah. Shukrani za pili ziende kwa waandaaji wa shughuli hii. Wanasema hakuna shughuli ndogo. Mtu anaweza akaona kwamba pengine ukumbi mdogo na nini, lakini kuwashajihisha watu wakapatikana hawa, jambo wakasema kwamba likatiki lugha ya kisasa, si ndio eh? Si kazi rahisi. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini pia niwashukuru wasomaji wa Qur'ani, wasomaji wa nashidi, wasomaji wa mashairi waliotukania hapa, washereheshaji waliochokoza mada. Kwa kweli wote kwa ujumla wao wameweza kuinogesha hii shughuli yetu. Nimefarajika kuona kwamba wengi ambao wamefanya hizi kazi angalau nimewapa ABC. Kwa hiyo kwa mwalimu ni fahari kubwa kumuona yule ambaye ni mwanafunzi wake anafanya jambo ambalo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi ni kuombea dua wazidi kuendelea na wanaoyafanya, Allah awape taufiki yake ili waweze kufanikiwa hapa ulimwenguni na huko tunakoelekea. Lakini shukrani ya tatu ni ya kunipa hii nafasi. Nilipoleta barua sikuwepo nyumbani, alipewa mwanangu mkubwa. Siku ya pili nadhani, kwa sababu nilirudi usiku, siku ya pili asubuhi akaniambia, baba, imekuja barua. Nilipoifungua nikaona kwamba tunakuomba uwe mgeni rasmi. Nikasema pengine ni vijana wanataka kunitania sasa. Wanataka kufanya nini? Kunitania. Lakini nikanyamaza, nikasema kama kweli hili jambo nitasikia. Baadaye wakanipigia simu. Sasa Hili jambo ni limenipa faraja kubwa kabisa na limenipa tanbihi kubwa kabisa kwa sababu Malenga Chipukizi alipokuwepo, nadhani nilipokuwepo darasani, nilikuwa nikiingia darasani nikajaribu kuwashajihisha, jamani fanyeni hivi, fanyeni hivi, na alhamdulillah ni kwamba walisikiliza yale ambayo tulikuwa tunawapa. Lakini siku leo ya tarehe 5 mwezi wa 12 ni sadfa sana na hili jambo, manake yani kama mmenipa zawadi leo, mmenipa zawadi kubwa kabisa. Ni kwamba leo ni siku ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo kama sidhani kama mlikuwa mnalijua hilo. Kwa hiyo ni sadfa kwa kweli kwamba leo naanza mwaka nikiwa nimepewa jukumu hili hapa. Kwa hiyo usije ukanirowesha bwana. Koti langu sitaki nilivue bwana. Kwa hiyo kuna shairi moja humu baadaye nitaomba nighaniwe. Na nilimwona Zainab, yuko wapi Zainab? Umeshatoka? Basi mwingine atajitolea. Ni shairi baadaye mwisho, lakini kwa sababu mimi nitashindwa kulisoma hili. Anasema umenifanyia mengi. Kwa hiyo ni ukurasa wa 102. Kwa hiyo hilo nitaomba nighaniwe kidogo. Ningelidhani mwenyewe lakini nadhani naweza kuja nikalia. Kwa hiyo baada ya shukrani hizo, tumesikia utenzi, tumesikia risala, namna kundi hili lilivyoanza, na hii ni siku zote inatupa ukumbusho kwamba unaweza ukawa na jambo dogo lakini baadaye likawa linaleta faida kubwa kwa jamii. Kwa ukisikiliza risala vizuri, tangu ameanza ni kikundi cha wanafunzi kidogo, baadaye wakashirikisha wenzi wao kutoka vyuo mbalimbali, baadaye ikakuwa kwenye nchi mbalimbali, mpaka sasa ni kwamba unaweza ukasema ni gurupu la kimataifa, sio kitaifa tu, lakini la kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa na kitu kama hichi, na mimi niseme tu kwamba ni gurupu ambalo limefanya kazi kubwa, kwa sababu hii ni sehemu ndogo tu ya kazi ambazo zimefanyika na hii gurupu. Kama vile vitabu vyote ni kunatokana na gurupu hili hapa. Kuna vyama ambavyo vina miaka na miaka na mafanikio yale haijafaini, hawajapata. Sasa hii itupe ari ya kuendelea, lakini nipende kuungana na mwalimu pale alisema kwamba turasmishe, kwa sababu hata ukisoma kwenye risala wamesema kwamba bado halijawa nini, halijawa rasmi. Kwa hiyo mwenyekiti, nikuombe kabisa kwamba tunahitaji la kulifanya kwamba hili tuwe nini, tuwe rasmi. Maanake tukizungumza kama tutakuwa jina ni hilo hilo Malenga Chipukizi wa vovote vile, lakini tuwe tunajulikana. Tukienda pahala tuwe tunajulikana kwamba hawa ni watu fulani, tuweze kujiuza. Na hatuwezi kujiuza kama hatuna nini, utambulisho, utambulisho na. Kwa hiyo kuna vitu vinatutambulisha, lakini je, nikikuuliza nyinyi mmesajiliwa? Ah, bado. Kwa hiyo hapo bado tutakuwa hatujawa vizuri. Kwa hivyo mimi langu la kwanza ni kwamba tusilifanyie, tusilichukue, maanake tusiliache ikiwezekana muda huu, na ni mambo si makubwa ya hivyo, kwa hivyo yanahitaji kuweza kufanyiwa uharaka. Lakini jambo la pili, mchokoza mada akasema hapa kuhusiana na ushairi, na akasema kwa nini sasa ushairi umenini.
Hauonekani watu kuingia huko, si ndio eh? Maalim alipozungumza alisema kwamba ushairi ni sanaa na sanaa ni nini? Ni fursa. Lakini tunaozungumzia hapa ni ushairi wa nini? Wa Kiswahili, ambao pia Kiswahili yenyewe ni nini? Ni fursa. Kwa hiyo fursa hizi ambazo tuko nazo bado hatujazitumia vizuri kabisa. Kwa hiyo tunachotakiana tuweze kujenga jukwaa. Jukwaa tayari tumeshakuwa nalo, kwa hivyo ni kulirasmisha jukwaa ili sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda. Kama kuna majukwaa mengine kama haya yanafanana, tuangalie wao wanafanya nini, sisi tutafanya nini. Kwa mfano, nilikuwa nazungumza na Othmani asubuhi, akaniambia kipo chama cha washairi Zanzibar, sawa, lakini sisi tujenge katika kuendeleza vipaji chini huku. Tunaenda tangu wanafunzi wa primary msingi, tunaanza kuwajengea, kwa sababu tukiandika hivi vitabu kama hatujajenga watu kuweza kuvisoma itakuwa ni kazi bure, tutakuwa tunaandika tu. Sasa vipi atasoma kitabu cha shairi? Ina maana lazima tumjengee tangu yuko nini, yuko chini. Tunaweza tukatengeneza mashindano ya aina mbalimbali tukija katika wakati wa sekondari, kwa sababu tukiangalia humu ni watu wa vyuo vikuu, lakini vipi huku nyuma? Ukienda katika maskuli utaona kwamba kuna English club, si ndio eh? Sijui mazingira club, sijui nini, lakini hukuti ushairi club. Sijui mmepita je, sijui nyinyi mmewahi kuona? Kama ziko basi ni nini? Ni chache. Sasa lazima kwamba tuanze huku kwa watoto wetu, huku wako chini kabisa. Sasa hilo linaweza likawa ni na kama jina chipukizi ni kuchipukia, si ndio eh? Kwa hivyo kule tunakwenda kwenda kuhakikisha tunatafuta vipaji. Kwa hiyo tuitumie vizuri hii nini, fursa yetu. Na fursa hii inaenda au inapata baraka kupitia matumizi ya teknolojia ambayo yako sasa hapa. Sasa teknolojia imekuja na inatupa nafasi kubwa kubwa mno ya kuweza kukitumia nini Kiswahili, ya kuweza kuendeleza ushairi katika namna tofauti. Raha ya shairi nadhani watu walikuwa nao vitabu, lakini alipoghaniwa hapa tumejisikia vipi? Kabisa kabisa. Alipokuja Murshid hapa akafanya nini? Kila mmoja, mimi niseme, yuko wapi? Ameshatoka? Katoka. Lile shairi limeni ni touch kabisa eh? Wengine kwa sababu wanazungumzwa mke ni kwa wao ni dhahania tu, hawana mke. Si ndio jamani eh? Lakini mimi mnaye, si ndio? Na bahati nzuri leo angelikuwepo, lakini kasafiri kidogo. Sasa ule umbali na vile anavyo nini? Mtu anavyomsifu, ina maana kwamba unapata. Na hii ndiyo sifa ya nini? Ya shairi. Sasa viko vitu mbalimbali katika teknolojia ambavyo vinaweza kuvitumia mtu mbali ya kulisoma hivi kwenye kitabu, lakini akalisikia akashajiika mpaka akanunua kitabu. Kuna kitu kinaitwa podcast. Podcast. Wangapi wanajua kuhusiana na podcast huku jamani? Mali wa pili, wengine watatu, na Sheali pia ameshasikia wanne, watano. Kwa hivyo hizi tunaweza kuzitumia sisi wanawake. Kwa mfano dada, mashallah, dada jina lako walokuja kughani hapa na yule kijana wa kiume, sauti nzuri kabisa maana yake. Sasa ile kama unaiweka kwenye podcast mtu anasikiliza. Huyo kasema hapa kwamba wale ni wapigaji kelele tu, si ndio eh? Nataka kwamba watu wasisikilize Diamond na nini. Tupeleke sauti hizi hapa. Tupeleke. Shairi limeghaniwa vizuri kabisa. Na anakimaliza anasema kwamba shairi hili linapatikana pengine katika kitabu fulani.
Hizo program ni za bure kabisa. Google wanayo, unaita Google Podcast. Inahitaji vifaa tu ambavyo ikiwa tutakuwa tumejiorganize tunaweza tukanunua na tukatengeneza podcast zetu. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuviuza vitabu vyetu endapo tutakuwa tunavitangaza vitabu. Mtu aweze kuona ile ladha ya nini ya kile kitabu. Lakini vitabu hivi ni fasihi jamani, si ndio eh? Ni kama fasihi, watu wanahitaji kufanya na wajuzi wa vyuo vikuu, wataalamu mbalimbali wa nini wa Kiswahili. Kwa hiyo tunaweza kutumia, kuna siku hizi alhamdulillah maendeleo ya teknolojia, kuna TV nyingi ambazo ziko nini, ziko online. Kwa nini tusiwe na sisi tukawa na nini TV yetu ambayo tunakwenda kuvizungumza nini? Muhammad Ghassani siku hizi ana nini yake, kipindi chake anasema tukifunue nini kitabu, kurasa mpya. Sasa ile anafanya Muhammad ezi nani? Ezi Muhammad. Lakini sisi tuende sasa vitabu vyetu hivi tunatafuta wataalamu, tunamwalika Dr. Masudi, tunao wataalamu wengi wa Kiswahili. Wanakuja, wanajadili, wanazungumza, tunatafuta wanafunzi. Kwa hivyo ule ujumbe unapata kufaini, unapata kufikiwa. Lakini hapa tumeambiwa tuna grupu la WhatsApp lina watu wangapi? 130, si ndio? Na Facebook page 230 vile vile 50. Bado tunahitaji kujitangaza zaidi. Tuwe na Twitter account, ndiko watu waliko, si ndio eh? Instagram, YouTube channel tunahitaji nini kama hii hapa, mtu ambaye hayupo sasa hivi awe anafanya nini, anatuona kwamba mimi sikuenda, lakini nakwenda nikitaka inakwenda. Lakini vile vile ni muda sasa wa kuja na upya wa mashairi, manake kwa kutumia teknolojia nini tunaweza tukafanya? Manake watu wanajaribu, pengine anazungumza shetani. Nimeona juzi Muhammad kaeka shetani, kaeka picha ya shetani, alafu chini kaeka nini? Mashairi. Sasa vipi manake tunaweza kutumia hizo njia manake katika kuyapeleka mbele mashairi? Kwa hiyo teknolojia ina nafasi kubwa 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 mno ya kuweza kutusaidia. Kwa hivyo hii pia Sheikh Ali ni kuombe kwa dhati kabisa kwamba tujitahidi katika hili, na sisi angalau Allah katupa moja mbili katika haya, tunaweza kushirikiana kihali na mali kuhakikisha kwamba tunaweza kulifanikisha hili. Lakini jambo jingine hapa nimegundua kwamba tuna vipaji vingi kabisa, vingi sana. Sasa hivi vipaji vinahitaji kunolewa na vinahitaji kuwekewa msingi mzuri ili kuweza kuendeleza ushairi na kupata washairi ambao ni bora kabisa. Na hili si kwamba ni maneno yangu, tulinathibitishwa kwamba grupu limeanza 2017 na mwaka huu ni 2021, lakini ndani ya miaka hii hapa tayari kuna watu wamechukua nini, tunzo ya mabati, si ndio jamani eh? Songoro kachukua mwaka 2019, mwaka jana 19. Katoka nani hapa, brother nani, Harus Nasor, naye alikuwemo. Kuna mwingine yule Arshad, si ndio eh? Ni katika grupu ile ile eh? Na mara hii katika shortlisted tayari tuna nini, tuna mtu, na ili tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amjalie kwamba aweze kufanya nini, aweze kupata nafasi ile katika suala la ushairi. Sasa hii yote ni kwamba kuonesha kwamba tayari kuna vipaji hapa.
Vipaji vya kuandika tumevisikia, vipaji vya nini? Vya kusoma. Lakini nashid, yule mtoto mimi namsomesha, yuko darasani kwangu, lakini silikuwa sijui. Mimi mbona kuja nashid nikifikiri huyu hapa bwana ametia kanzu hapa. Tulikuwa tunashindana na hali hapa kwamba hata yule bwana ndo nani? Ndo mushid. Yuko darasani kwangu kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sijui kwamba ana vipaji. Sasa vipaji jamani, tusivikae navyo, inabidi tufanye nini? Lazima watu wajue kwamba sisi tuna jambo gani. Si vibaya jamani, eh? Hata kidini, eh? Si nini? Manake wewe jiulize kwamba kwa nini Nabii Yusuf anamwambia nani? Yule mfungwa mwenzake, eh? Nitaje kwa nani? Kwa bwana wako. Sasa swala la kujiuliza, mtaje kwa nini? Kwamba kuna Yusuf kafungwa? Kwa kutaja mambo alionayo nani? Yusuf. Na hata alipokuja Yusuf, alipokuja kwa mfalme akaitwa, akasemaje? Mimi niweke nafasi hii hapa. Hii ndio nafaa hii. Mimi inanifaa, niweke posti hii hapa. Kwa hiyo si dhambi jamani. Sasa huwezi ukaona nini lakini uko huko nini? Kwa hivyo lazima tufanye nini? Tujitoe na tujitangaze, na teknolojia ipo kutusaidia hilo. Tayari eh? Ngashe hali kaitetea, lakini nasema kwamba tangazo lilikuwa limo mule mule kwenye nini? Kwenye grupu. Tangazo litakiwa liende wapi? Nje kabisa. Lazima turuke mipaka jamani, watu wajue kwamba siku fulani kuna jambo fulani kabisa. Kwa hiyo jamani, teknolojia inatusaidia na kuhakikisha kwamba vipaji tunafanya nini? Tunavipata vingi kabisa. Kumezungumzwa suala la kaka yetu hapa, samahani jina Star, kasema kwamba kazi hii imempa nini? Imempa fursa nyingi sana. Maana mwenyewe anasema kwamba karibu 70%, si ndio eh? Yeah. Za kazi imekuja baadaye, imetokana na mchango wake huko. Lakini akasema hapa, na mmemnukuu, anasema kwamba katika kufanya kazi hizi kuna ishu ya upendo, uaminifu na nini na thamani kabisa. Kwa hivyo jamani, huu ndio msingi, kwa sababu siku zote hamwezi kufanya kazi kama hampendani. Tumefahamiana? Waingereza wanasema kwamba pasipokuwa na mapenzi, si ndio eh? Kukiwa na njaa, wanasema njaa ikiingia ndani mapenzi yanaruka. Lakini mapenzi ni jambo la msingi kabisa katika kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafanya nini? Zinafanikiwa. Na jambo la pili ni nini? Uaminifu, kuaminiana. Kwa sababu huwezi kufanya kazi na mtu ambaye hufanyi nini? Humwamini. Kwa hiyo trust ni jambo la nini? La msingi kabisa. Kwa hiyo tuweze kuaminiana. Lakini na jambo la tatu ni nini? Kuthamini ya kile jambo ambalo unafanya nini? Unalifanya. Kuona kwamba hili jambo si jambo la kawaida. Na brother kazungumza hapa, tunapozungumzia kufanikiwa, si lazima kwamba uwe na mapesa mengi jamani, si ndio eh? Kwamba ukishatoa kitabu chako kesho umefanya nini? Umekuwa tajiri. Siku zote nikizungumza na Profesa Said Ahmed anaambia kwamba mimi kazi ya kuandika kitabu haina faida. Maana kama unategemea kwamba upate faida kwa kazi ya nini? Kuandika, basi ni kwamba hakuna faida hiyo manake. Lakini kuna faida nyingine ambazo zinafanya nini? Zinapatikana na. Kwa sababu unapoandika, na hapa tuna nini? Kuna huyu tayari ameshafaini, ameshafariki, lakini bado yuko hai. Kwa sababu ya nini? Watu wanasoma nini? Ni faida ndogo hiyo jamani.
Na mwisho nikumbusheni jamani, kuna mshairi mwenzetu pia amefariki, itabidi tumuombe dua naye. Kwa hiyo ukiandika ina maana kwamba nini? Unaacha. Na hii ndiyo nini? Ndiyo legacy ambayo amezungumza Brother Ali hapa. Ndio ule mshairi mkubwa anasema wa Kiarabu huyo, wa kurrajulan, na uwe ni nani? Mtu. Idha atau ba'dahu qalu, watakapokuja baadaye watu watasema marra, hapa pahala alipita mtu. Wa hadha al-athar, na hii ni nini? Ndiyo alama ambayo ameacha. Sasa unapoandika ni kwamba umefanya nini? Umeacha athari. Na leo miaka 50 Shaaban Robert hayupo, lakini bado anafanya nini? Anakumbukwa Shaaban Robert. Leo Siti binti Saadi hayupo, lakini anafanya nini? Anakumbukwa Siti binti Saadi. Mzee Goro ameshakufa, lakini atazidi kufanya nini? Kukumbukwa. Kwa sababu nini? Ameacha athari. Kwa hiyo mimi nimefarajika, na hii imekuwa ni awakening call, unaweza kusema, ya kunitanabahisha na mie pia, manake katika wavivu wa kuandika na mie mmoja pia. Kwa hiyo Sheikh Ali na mie umesema hapa vitabu 10 eh? Kwa hiyo ingiza na kimoja changu mie 11 ili nachukua ahadi mbele za watu ili pate kujisuta mwenyewe.
Inshallah. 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 Wafurahi.
Kwa hiyo hii pengine ndio nasema pengine mfungwa huru na Abdillahi, si ndio eh? Wameniita maksudi ili kuja kunisuta. Bwana wewe, si wanafunzi wako tuna vitabu, je wewe? Mawaidha yako ya aina nyingi jamani, si ndio jamani eh? Mawaidha yako ya aina nyingi. Kwa hiyo na hili pia ni darasa kwangu mimi, maana yake hapo. Tangu sasa hivi unajua nafsi inakwambia eh? Si unaona wanafunzi wako, si uliwaambia waandike hao? Wameshaandika, wewe mbona hujaandika? Kwa hiyo jamani, zidi kusisitiza kwamba fursa hii ambayo ipo na inabidi tufanye tuifanyie kazi. Lakini mwisho si kwa nini yake, alikuwa mpompongeza, alikuwa hayupo Sheikh Faume, naomba usimame.
Soma.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Haya. Nadhani jamani kila mtu amemjua Mfaume. Mimi au alikuwa amesimjui mie tu.
Wengi hawamjui.
Haya.
Wanamjua kwenye maandiko tu.
Okay, inshallah, asante. Haya, asante kaka kitako. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kukutakia kila la kheri katika safari ambayo umefanya nini? Umeianza ambayo umeingia katika tatu bora zile. Kwa hiyo tunategemea siku ya kutolewa matokeo jina lako liweko mwanzo. Na nimefurahi nikizitizama zile nafasi zote za Bahrain Tanzania, si ndio?
Sote.
Sasa hii ni jambo la fahari kabisa ambalo linahitaji sasa kufanya nini? Kuendelezwa. Kwa kupitia platform hii ningeomba pia litakapotoka tangazo la mwakani tuwe na kitu wenzetu wanafanya. Kwa mfano kama kuna scholarship wanaweka siku hizi, kunakuwa na Zoom meeting ambayo inazungumzia, inawapa watu namna za wale ambao wanatafuta watu ambao wamepata zile na nini, na sisi tunao. Kwa hiyo tuna Mohamed Ghassani, tuna Al-Hilali, tuna huyo Songoro, kuna watu wengine wengine. Kwa hiyo tunaweza kualika wale. Kwa hivyo wakatupa pengine 1 2 3, na pengine tutakuwa naye Mfaume tayari naye ameshaingia inshallah. Kwa hivyo ili kuleta nini? Mshawasha kwa wengine, kuwaraghibisha wengine kuweza kwanza kufanya nini? Kuomba, kwamba kila mtu ni kwamba kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Na nikitaka kuomba niwe na hichi na hichi na hichi na hichi.
Na ikiwezekana pengine kuweza kupata mambo gani ambayo, kwa sababu pengine kuna watu wameshajaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ni vitu gani ambavyo pengine vinakuwa vinafanya nini, vinakwamisha. Mnaweza kuzungumza na wale ambao wanashiriki katika nini, katika ujaji kabisa, kitu gani ambacho wanakuwa wanafanya hasa wanakiangalia. Kwa hiyo haya yote ni kuweza kupeleka watu wengi sasa waingie katika mashindano, lakini vile vile kuzipata zile nafasi nini zetu. Na hapa mlimtaja Dr. Omar, na nitakuwa sikumfanyia haki ikiwa na mimi nitamaliza hotuba yangu ikawa sijafanya nini, sikumtaja. Nadhani leo alikuwa awe pamoja na sisi, lakini sasa hivi amekuwa na majukumu mengi kabisa. Kwa hivyo kwa bahati mbaya hakuweza kuhudhuria. Dr. Omar amekuwa nasi na mimi nimo kwenye, lakini si chipukizi tena. Wewe ni nani? Ni nani itakuwa?
Na mimi
Mimi ni chipukizi au ni nani?
we chipukizi ule chipuka.
Juzi Richard Mabala anasema kuna vijana na vijuzi. Kuna vijana na vijuzi. Kuna watu wanajiita vijana ingawa wameshapita katika umri wa vijana. Sasa akasema jamani, sisi tujiite vijuzi na vijana tuwaache kwamba ni nani? Wawe ni vijana. Sasa na mimi nasema sijui ni mimi chipukizi, sijui ni jambo gani, lakini na mimi nimo kwenye kundi. Amefanya mengi kabisa, mengi sana ambayo sisi hatuwezi kumlipa, ni Allah peke yake ambaye anaweza kumlipa. Lakini pia sasa kwa nafasi aliyonayo tunaweza kushirikiana naye zaidi katika kuyapeleka malengo ya lini ya kundi letu hili kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa sasa yeye ni kamishna wa nini? Wa utamaduni. Unapozungumza utamaduni unazungumza lugha. Lugha yetu ni nini? Kiswahili. Katika Kiswahili ushairi ndio umefanya nini? Ndio tunasifikana. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuweza kushirikiana naye, kushirikiana na ofisi yake, wizara yake, kwa sababu hayo mengine tuliyoyataja tunahitaji mengi ambayo sisi kwa sasa pengine hatuna uwezo nayo. Kwa mfano tunaenda katika makongamano, tunaenda kwenye nini, tunahitaji kamera zetu, tutawapa watu kamera. Tunahitaji nini? Computers za kuchanganya mambo na nini, si ndio jamani? Yeah. Kwa hiyo hayo inabidi tunahitaji, lazima tushirikiane na nini, lakini yote hatakuwa hawezekani hayo kama hatujafanya nini, hatujajirasmisha. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Abdillahi, mmesikia hilo wazo mmepewa zamani, lakini mmekuwa woga, sijui kwa nini. Tusiwe nini jamani? Kama mmeweza, manake hakuna woga kama kuandika kitabu. Huo ni woga mkubwa kabisa. Na kulinganisha kuandika kitabu na kuirasmisha jumuiya, kuandika kitabu nini? Kugumu mno kabisa. Lakini nyewe mmeweza. Vitabu vingapi vile? Karibu 10.
Na vipo vingi vingi sana.
Na vingine havijaja. Sasa kama hili mmeweza, ambalo ndio nini? Je, la kurasmisha. Kwa hiyo jamani, wito wangu mie ni kwamba tujiweke rasmi ili sasa tuweze kujiuza. Na nani mwalimu alizungumza hapa wa mwisho kwamba tunahitaji kufanya nini? Tuwe na brand, si ndio jamani eh? Kwamba hii ndio brand yetu manake. Manake mie miaka yetu sisi tulikuwa hatuna mambo kama haya. Bahati nzuri Ali tulisoma pamoja huyu, ingawa tukakimbiana kimbiana kutokana na mitafaruki hapa na pale. Nakumbuka tulipasi pamoja Michipuo eh?
Yes, ukaja hapo umekwenda Sokotoni.
Ya kenda zake kwenye lugha ya Kifaransa, mimi nikaenda Mahadi Islamia Zanzibar, si ndio eh?
Naam.
Tukakimbiana hapo. Pia ana kitu chingine ambacho pia tunahitaji kumtumia Sheikh Ali kuwavuta na wengine. Kwa kawaida watu wakiwa na science wao na Uswahili tena unakuwa unafanya nini? Unasahaulika. Lakini Yeye ni mwana science kabisa wa mambo ya atomic, ya nuclear.
Nuclear.
Lakini ukija kwenye mashairi yumo, alhamdulillah. Ukija kwenye tuna Kibuki pale, shetani wa Kibuki, si ndio eh? Na anajitafakari kwa nini? Kwa Uswahili, na anaupigania. Sasa ikiwa yeye ameweza kufanya hivyo, je, sisi tu ambao tumesoma Kiswahili jamani, bake tunayo pale, si ndio jamani eh? Kwa hivyo inabidi tuende huko. Kwa hiyo tunaweza kumchukulia. Na juzi alipoweka nini, nakumbuka kwenye group moja tuko mmoja akasema kwamba bwana mimi haya bwana si mambo yangu, akampa tashkili yeye.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana jamani. Na hata mara moja alikuwa anazungumza na nani, Profesa Saidi, anasema kwamba asili yake yeye hakuwa mwana
Mwalimu wa chemistry.
alikuwa ni mtu wa science. Alikuwa ni mtu wa science. Sasa kama ni hivyo, ina maana kwamba inawezekana jamani. Na ukiwa na mawazo ni vyema kufaini kuweza kuyaandika. Muda umeenda, naweza kusema muda mrefu, lakini nadhani tufikie hapa. Na tena niwashukuru sana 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 kwa zawadi ambayo umefaini mmenipa ya kuwa mgeni rasmi wa hili, lakini vile vile zawadi ya kunikumbusha na mie, na mmechukua ahadi nzito hapa mbele za watu, si ndio jamani eh? Ambiwa innal ahda kana nini mas'ula. Kwa hiyo inabidi sasa nisije nikaingia katika kundi ambalo silo, nikaanze kujifungia na mimi nipate kitabu. Kitabu gani? Allahu alam. Lakini penye nia pana nini? Pana njia. Pana njia inshallah. Mwisho kuna bisa Salama, eh? Salama Omar naam.
Bisalama.
Salama Omar ambaye naye alikuwa ni mpiganiaji sana wa Kiswahili. Alikuwa hata sababu ya kifo chake ni kwamba alisafiri kwenda Dodoma, kulikuwa na kongamano la Kiswahili nadhani kama hivyo, kurudi akapata maradhi, ikawa ni sababu ya fine ya kifo chake.
Kifo chake.
Kwa hiyo kama nini huu wa washairi, tumuombee dua naye, tutamchanganya na ndugu yetu Abu nani anaitwa? Abu Hamid Maftah, ambaye naye pia yumo katika kitabu hichi ambacho tumekizindua leo. Kwa hiyo tuosome kulingana na imani zetu,
Naona mimi sina kitabu Mungu amejalia. Lakini
alafu tutafine, tutamwombea dua.
Ipo vyema ya kuhani ili nalishuhudia, rafiki yangu wa kweli.
Idi Al-Said Yunus na ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Matarajio yangu kutokana na uzinduzi wa kitabu hichi cha Ncha Zenye Ulimi ni kuweza kuengeza waandishi mbalimbali wa kazi za fasihi, lakini hasa katika kipengele cha ushairi, lakini vile vile kutangaza ushairi wa Kiswahili katika sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa kutumia zana mbalimbali za kisasa. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwaambia vijana na kuwakumbusha kwamba Kiswahili sasa hivi ni fursa, Kiswahili ni ajira, na unapozungumza Kiswahili unazungumzia ushairi wa Kiswahili na mambo mengine. Kwa hivyo vijana wajitokeze katika kutumia mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwatengenezea mustakabali wao. Na kwa vile tuko katika ulimwengu wa teknolojia, basi teknolojia inaweza kutusaidia sana katika kuandika, katika kuhifadhi na kukipeleka mbele ushairi wa Kiswahili. Pia tungekuwa tunaiomba serikali kuweza kuwapa support vijana hawa, kwa sababu ni vijana ambao wengi ukiangalia wamemaliza vyuo au wako vyuoni, kwa hivyo wanahitaji support kubwa, kwa sababu dhamira yao ni kubwa, ni kuweza kukiendeleza Kiswahili kwa kupitia nyanja ya ushairi na mambo mengine.
Pia basi serikali inatakiwa kwamba kuweza kuwalea vijana hawa na kuhakikisha kwamba vile vipaji vyao vinaonekana na kuweza kuwasaidia katika kila namna ambayo serikali wao wanaweza kuwasaidia.
Huyu ndo mwisho